Ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Ummatu wa ummatul ijaba. Katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mafungu mawili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Ummatu da'wa mpaka hawa Wakristo wanaingia, kwa sababu tunatakiwa tuwape da'wa, tuwalinganie. Ummatul ijaba ndiyo sisi. Sasa sisi kuna kundi pia ndani, kuna watu wamekubali kwamba kipo kifo lakini hawaswali, kipo kifo hawafungi. Hivi Ramadhani ipo, wao wako huko na mambo yao, wanakula. Wanakubali kifo kipo, lakini wanaishi watakavyo wao, hawaangalii mipaka ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakula rushwa, wanakula riba, wanacheza kamari, wanabeti. Mtihani mkubwa huo sasa hivi kubeti. Watu wamebeti mpaka wanabeti shehe atakavaa koti rangi gani. Amnisikii? Sasa hivi mtihani mkubwa, kila nyumba ina kibanda cha kubeti, kila nguo ina kibanda, ina andiko la kubeti, kila ujumbe unaokuja kwenye simu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kubeti. Kamari, pombe, maramli hayo, yani ni vitu vya kawaida tu. Lakini ukimwambia we dini gani, anakwambia mimi Muislamu, lakini kwa kula riba hana mfano. Mimi dini gani? Mimi Muislamu. Acha, ana mikeka hapo, kakaa anasikiza darasa, mfukoni ana mkeka watatumzuka. Jisachi, unachanikia wapi mkeka? Anafuturu lakini ana mkeka wake kiunoni. Tusemeni wote inna lillahi. Amegeuza yale maasi yote, ameyapa jina zuri, anaita starehe, lakini Muislamu analewa, anazini. Mungu anawakusanya wote siku ya Kiyama, anasema hivi: walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau utakavyowaona almujrimuna, waovu upande wa da'wa na ijaba, nakisu ruusihim, walivyoviinamisha vichwa vyao kwa fedheha, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wanasemaje? Rabbana, e Bwana wetu mlezi, absarna, tushaona, wasami'na, na tushasikia, tunakuomba farji'na, turudishe duniani, na'mal salihan, tukafanye mema, inna muqinuna, hakika sasa sisi tuna yakini. Wanalisema hilo neno siku hiyo, too late. Darasa yetu ya jana ile, tumekupeni masikio, tukakupeni na macho, tukakupeni na akili. Leo wanarudi hapa, wanarudi hapa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, pindi utakapowaona, hii ni lau, ukiwaona waovu siku hiyo, nakisu ruusihim, wameinamisha vichwa vyao kwa fedheha, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wanapaza sauti kwa kusema rabbana absarna, e Mola wetu tushaona wenyewe leo kwa macho yetu, wasami'na, na tushasikia waziwazi hapa, farji'na, tunakuomba turudishe, na'mal salihan, tukafanye mema, inna muqinuna, hakika sisi ni wenye yakini. Sasa Mungu anasema kitu hicho hakuna, kitu hicho hakuna. Kuna sura nyingine anajibu, tukisoma mbele tutaona Mungu anasema awalam nu'ammirkum Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum nadhir awalam nu'ammirukum, kwani hatujakupeni umri, hatujakupeni maisha, maisha ambayo yatadhakkaru fihi man tadhakkar, yanamwezesha kukumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Tulikupeni maisha miaka 60 umeishi duniani, na isitoshe wajaakumun nadhir, akakujieni muonyaji, mtume baada mtume, wakaja mashehe baada mashehe, akaja walidi juu ya kiti pale, unakwambia mimi nikurudishe, kaa hapo, vua mkanda, subiri. Jamani, wakati ndio huu. Mungu anasema awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri? Umri gani? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ambao unamwezesha kukumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Na isitoshe sio muda tu, wajaakumun nadhir, na mitume ikawajia na mashehe yakawajia, wakakuelezeni, wakasoma aya na hadithi, mkaanza kuzitafutia usahihi na udhaifu. Hadithi hiyo dhaifu kapokea nani? Katika ugomvi wa dhaifu na sahihi kwenye hadithi inayoelezea fadhail hauingii. Hadithi inayoelezea fadhail, ugomvi wa udhaifu, unasomewa hadithi inakwambia ukifanya hivi unapata hivi, wewe fanya. Ukifanya hivi unapata hivi, maadamu ni hadithi fanya, kwa kuogopa siku hii. Kwa hiyo ukiambiwa hiyo lete dhaifu, hiyo dhaifu, wewe dhaifu nini wewe? Kuna kimbembe huko mbele kinakuja. Lugha hiyo mnaijua eh? Jamani, siku hiyo ipo, atutishani kwa sababu tunanukuu mwenye Mungu. Sawa? Hayo ndo maneno yake.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.